Nikachaguliwa rais pale ikiwa Kenya ni nchi ya heshima. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo heshima mumeweka kwa taifa letu la Kenya, nitahakikisha kwamba inadumishwa na hakuna mtu ataishusha ikuje chini. We have set a new standard for ourselves as a nation that we have changed our politics from the politics rallied around ethnicity to the politics about issues and about a plan. And today, Kenya has earned a place of respect in the community of nations as a country that can prosecute its affairs on issues and have peaceful elections where we vote and the next day we can go back to work. And I want to say that I will make sure that that place of respect where Kenya collectively, all of us, whichever way we voted, we have set for ourselves a place of respect. That place, I will make sure it doesn't come down, that Kenya continues to occupy a place of respect in the community of nations. Vile vile, mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kunipatia kanda ya wera. Hakuna vile mimi nitakosa kufaulu. Mimi nikiwa na mtu ya kazi na niko tajiri ya wafanyikazi, niko na watu wengi ambao mmenipatia, ambao watashirikiana na mimi kutekeleza yale makubaliano tulikubaliana na nyinyi vile ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Nawashukuru sana kwa kunipatia viongozi wengi ambao tutashirikiana na wao ili kutekeleza majukumu ya kupeleka taifa letu mbele. Vile vile mimi nataka niwaulize viongozi wote wenzangu, wakati tulienda katika uchaguzi tulikuwa na mkataba na hawa wananchi na tulikubaliana tunataka win-win. Wakati tumeenda uchaguzi, wananchi wa Kenya wametekeleza wajibu wao. Sisi tumepata, MCA amepata.